Kabla ya mazishi, mwili wake uliswaliwa katika msikiti wa Masjid Nuru ulioko Bondeni. Viongozi wa Kiislamu walimkumbuka kama mtu mwenye upole, ukarimu na alipenda jamii.
Na kwa hakika kuanzia awe Chief Kadhi mwaka wa 2023, mashallah alikuwa na bidii ile ile aliyokuwa nayo kuanzia akiwa kadhi mdogo, na Mwenyezi Mungu akamjalia, alikuwa amemwandikia na ashaandikiwa tangu aingie katika kazi hii, kwa kuwa siku moja atakuwa Chief Kadhi.
Ni mtu mpole kwa muda huu wa 20 years that is in service. Hakuna katika watu ambao kwamba walifanya kazi na yeye anaweza kusema ya kwamba Abdul Halim ndio ameniudhi. No one. That much I know very well because I work with him. I started with him. Mpaka sasa niko na yeye.
Nakumbuka mwisho alipokuwa hospitali, Sheikh Abdul Halim aliniambia, ndugu yangu Abdul Latif, mambo si mazuri, mambo si mazuri, na huku machozi anamtoka, akaniambia, lakini nimekubali kadri ya Allah, kudra ya Allah nimeikubali. Subhanallah, nimeikubali. Naomba tu ikiwa hizi ndio siku zangu za mwisho, niweze kiasi fulani kuzidi kuutumikia umma, yafikiria umma. Na akanambia kila aletalo Mwenyezi Mungu ni kheri, na hili pia ni kheri. Subhanallah.
Wallahi, siku moja nakumbuka kama hivi, nilimpigia simu nikamwambia, shekhe, kuna kadhia nzito, familia mbili walioko wako Malindi, sio Mombasa, Malindi, wamezozana, wamekosana, hali imekuwa mbaya kwa sababu ya kibinadamu. Waionaje barnamiji yako? Hebu angalia timetable yako. Wallahi alinipa majibu mazito sana, ananiambia hata ikiwa kuna mambo ambayo yatanishughulisha, basi hili la sulhu kwangu ni muhimu zaidi. Wallahi thumma wallahi, alicancel mambo yake mengine yote. Siku ya pili tukaondoka mimi na yeye safari mpaka Malindi, tukakaa siku nzima mimi na yeye mpaka wakati wa lunch, tukaswali ya dhuhuri, tukarudi tukaendelea na masala ya sulhu, tukamaliza mimi na yeye peke yetu, tukafunga safari tukarudi Mombasa.
Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wake amjalie shekhe wetu anapoenda asiwe na tone la dhambi. Namwomba Allah ampe thabat shekhe wetu. Allahumma thabbitu bilqawli thabit, Allahumma thabbitu bilqawli thabit, Allahumma thabbitu bilqawli thabit.
Hata hivyo, familia yake pia imeshukuru idara ya mahakama kwa kusimama naye wakati wa matibabu yake nchini India.
Sisi kama familia tuishukuru idara ya mahakama ya Kenya chini ya uongozi wa Chief Justice Lady Martha Koome kwa kusimama imara na matibabu ya ndugu yetu rahimahullah wa rahmatan wasia. Safari kupangwa na kuondoka kwenda India ilichukua siku 3 peke yake. Kwa hivyo zile ijraat za kupanga namna ya matibabu kuweza kusimamia muda haukutosha, walakin familia vile vile wakaamua twende India tufanye matibabu kutumia fedha za mfukoni.
Mombasa na taifa kwa jumla limepoteza kiongozi wa dini aliyeacha alama ya upendo na hekima.
Bismillahi rahmani rahim. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah kitaban muajjala, nafsi yoyote haiwezekani kufa ila ni kwa ajali iliyoandikwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mnasaba hunu natoa taazia yangu ya namna tatu. Kwanza nikiakilisha Riyadhul Janna Amu Riyadha, nikiakilisha Baraza la Fatwa la Kenya, nikijiakilisha na mimi mwenyewe binafsi. Taazia hini iwasikilie baba na ndugu na vijana na waliokuwa wote wamefungamana naye almarhum Chief Kadhi Sheikh Abdul Halim, ambaye ajali ilimfikia na sisi hatuko Kenya. Nilikuwa mimi na ujumbe wangu tuko Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli hizi na hizi, tukaipata habari kwa Dar es Salaam. Ni jambo limetusikitisha sana na limetutia huzuni sana, lakini tumerudi kwa Mola na tutamtegemea Mola, sababu sote ni milki ya Mola. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Niaba ya Riyadhul Janna, niaba ya Majlisul Iftai Alkinyi, niaba mimi mwenyewe natoa taazia hini, huku nikiinua mikono nikimwomba Mola amrahamu almarhum Chief Kadhi wetu Sheikh Abdul Halim bin Uthman Ba Hussein. Mola mweke mahala pema, ampe ujira wa shahidi. Tumeiwa kwa maneno ya Mtume, shida yoyote ikamuua mtu, basi shida ile Mola humwandikia ujira wa shahidi. Na shida iliyompata almarhum sote tuifahamu, tutaraji apate ujira wa shahidi. Mola amweke mahala pema, ajalie kabri yake ni raudhatun min riyadhil janna. Mwenyezi Mungu amsamehe na sisi sote atupe sabran jamila, atupe subira njema. Mimi sineni tumempoteza mtu, wala sipendelee mtu anene tumempoteza fulani. Sisi hatupotezi, sisi tumemkosa fulani, yani ametawafa, amekufa, tumemkosa, kuliko kunena tumempoteza au tumepoteza roho ya fulani. Wewe mwanadamu huwezi kupoteza. Kupoteza na kuongoza ni hukumu ya Mola, lakini imekuwa sasa ndio lugha, tupende tukatae. La kwanza, la pili, tumepoteza. Hatukupoteza, na inshallah na yeye hakupotea, yeye uko katika mema yake na hali yake ambayo kwamba sote tulikuwa tuifahamu. Alikuwa ni mshawiri wangu mkubwa na mimi ni mshawiri wake mkubwa. Tulikishauriana katika mambo mengi sana na tukipanana maoni, jambo la kudulisha kwamba yeye alikuwa ni mtu, ni rajulun ijtimai, ni mtu wa kutangamana na watu na kusikiza maoni na kuyapima, kuangalia dhurufu zilomkabili. Hunu si wadhi, lakini ni taazia. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Niyabatan an Masjid Riyadh, Riyadh al-Janna, wa niyaba an Majlis al-Ifta al-Kinyi, wa asala kutoka kwangu mwenyewe. Tutaraji wanaohusika na sote twahusika, tumeikubali Taazia hini. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Chema hakidumu, vile vile kwake Mwenyezi Mungu tulitoka na sisi sote tutarejea huko. Ndizo kauli za baadhi ya viongozi, vile vile waumini wa Kiislamu na hata wasiokuwa Waislamu katika mazishi ya aliyekuwa kadhi mkuu wa taifa la Kenya, Sheikh Abdul Halim Hussein, wengi wakimtaja mkarimu, mnyenyekevu na asiyekuwa na mambo mengi. Lakini sasa tunasema kwamba safari yake imeishia leo. Viongozi mbalimbali akiwemo rais wa taifa hili la Kenya, pia vile vile Martha Koome ambaye kwamba ni jaji mkuu wa taifa hili la Kenya, wote wakionekana kutuma rambirambi zao. Kwetu sisi kama Al Hajar TV, sote tunazidi kumwombea Mungu ailaze roho yake mahali pema palipo na wema. Kutoka hapa maeneo ya Kikowani, mimi ni Abdurrahman Thoya.